Na Mustafa Alikuti. Mustafa, kwema?
Ah, kwema kwema.
Mambo anaenda?
Ah, namshukuru Mungu kabisa, buheri wa afya kabisa. Yeah.
Bana, matukio yenu kila siku yanazidi kuongezeka na kila siku yanakuja mapya. Jana mmeweka tena presi mkiendelea kumsema Mangungu ama Mangungu awapisheni, maana hata ili swala Balla Conte wao ndo wamechukua kama siri fulani wamepeleka upande wa pili na upande wa pili wakapita naye. Hii inakuwaje kuwaje nyewe?
Unajua inafikia kipindi inabidi sasa tuseme ukweli. Hizi chuki zote zimetokea wapi?
Sema ukweli.
Lazima tuseme ukweli, hizi chuki zote zimetokea. Unajua wale wote wanaopiga kelele wale. Wale wote wanapiga kelele. Mimi nikwambie ukweli. Kama unakumbuka kwamba Dr. Mo alipigwa faini na TFF. Faini ya milioni 5. Kama unakumbuka alikuwa yeye, Ally Kamwe pamoja na yule wa Singida kule, wote walipigwa faini wale. Sasa katika kupigwa faini, huyu Dr. Mo akatoka yeye akaenda akamfuata Mangungu mwenyekiti wetu ili amsaidie kulipa lile deni. Mangungu akamtolea nje. Umeelewa? Akamwambia aje, yeye akamwambia tu bwana, mimi sasa hivi sishughuliki na masuala kwa sababu mwenyewe unaambiwa ufanye kitu kabla ya kufanya nini? Fanya kabla nini? Fikiri kabla ya kutenda. Kwa hiyo Mangungu alivyo baada ya vile chuki zote ndo zikaanzia hapo. Baada ya Mangungu kumkatalia kumsaidia kulipa lile deni alipiga ambalo alipigwa na TFF. Ila sasa ukija nyuma, yeye alikuwa anachangisha hela. Alikuwa anachangisha mpaka mashabiki wa upande wa pili wa Yanga African Modern Taarabu nini. Unaelewa? Sasa jiulize mpaka leo kapata ile hela ya kule ya faini. Kwa hiyo chuki zimeanzia kwa yani huyu Dr. Mo chuki zake zimeanzia kwa sababu Mangungu alikataa kumsaidia kulipa deni, alipigwa faini. Umenielewa? Ndio chuki zilianzia pale. Sio vitu vingine vyote. Na huyu mwingine Mnandi, hao anapiga piga kelele. Unajua siku zote wanakuambiaje, kama unaipenda Simba kweli, huwezi kuzungumza vitu kama vile. Kama unaipenda Simba, kama unaitakia mema Simba, huwezi kuzungumza vitu kama vile. Wale wapo kwa sababu ya maslahi, sio kwa sababu ya kuipenda Simba.
Baada ya kuambia mashabiki ile press iliyopigwa na mashabiki wenzako ni kwamba walikuwa wanapiga kelele.
Wale walikuwa wapo kwa sababu ya maslahi, sio kwa sababu ya klabu. Ingekuwa labda wapo kwa sababu ya klabu, yasingeendelea haya yote. Sasa hivi timu zinafanya usajili. Wasi haya yote sisi tusingele tulikuwa tunasubiri viongozi wetu tu. Lakini yote anakuja haya kutokana wale wako kwa sababu ya maslahi. Umeelewa? Ilifikia kipindi hata huyu Mnandi mwenyewe tuko uwanjani, anafika uwanjani KMC, mechi za Simba za nyumbani, haingii uwanjani, au anatuomba sisi mashabiki wenzake tumuungie aingie uwanjani kwenda kuisupport Simba. Umeelewa? Yaani maana yake yeye yuko kwa sababu ya media tu. Yaani anaenda uwanjani sio kwa sababu ya kuiangalia Simba au kwa sababu ya mapenzi ya Simba. Anaenda uwanjani kwa sababu ya kwenda kufanya nini? Kwa sababu ya media, ili ajitangaze, ili aonekane yeye, sio kwa sababu ya Simba. Ila kwa sababu Simba ina brand kubwa, ndio anavaa jezi ya Simba kuonekana yeye anaipenda Simba. Lakini ukija nyuma ya hapo, unajua hata mimi naweza nikajifanya nakipenda kitu fulani ili malengo yangu yakamilike, yatimie. Nitafanya nakipenda kile kitu. Lakini ukija nyuma ya nini, huwezi kuzungumza vitu ambavyo havipo.
Maana kwambia Mangungu ni chawa Yanga.
Hayo wanazungumza wao ambao hawajitambui. Ndio watu kakwambiaje, chuki za Dr. Mo na Mangungu zimeanzia baada ya yeye kupigwa faini na TFF, Mangungu kukataa kumsaidia kulipa deni la, simeelewa, faini ya milioni 5. Simeelewa, ndio chuki zikaanzia hapo. Kwa hiyo yeye anasema yeye ana ubinafsi sijui nini, mara hivi anipendi. Juzi tulimsikia alisema alimtumia ujumbe. Tulimsikia mwenyewe alisema.
Ndio alisema.
Simo, ulisikia mwenyewe kabisa.
Alisema.
Maana yake kwamba yeye chuki ndio zilianzia hapo. Tumeelewa. Kwa hiyo hizi chuki zote zinaendelea. Hata kuna madogo wengine wanaongea ongea ujinga. Unajua watu wanatafuta umaarufu sasa hivi kupitia Mangungu na Simba yetu. Simeelewa. Sasa tunawaambia tu tuache. Hayo tuache. Hilo liweke sawa kabisa kwamba chuki za Dr. Mo na mashabiki wengine. Kwa kuja kwa Dr. Mo anamchukia Mangungu kwa sababu yeye alipopigwa faini ya milioni 5. Alipopigwa faini ya milioni 5 ya TFF alikataa kumsaidia kulipa deni. Ndio chuki zikaanzia hapo. Hao wengine wanatafuta umaarufu. Unaweza ukawa mimi leo hii mfano na labda nataka kujulikana. Nitafanyaje sasa? Nitatumia brand ya Simba kwa sababu ni kubwa. Nitachukua jezi yake, nitaenda kukata hata kadi ya wanachama, simeelewa, ili nifahamike. Mwisho wa siku nitatafuta vyombo vya habari. Sasa mtu anaenda uwanjani kwa sababu wewe unafikia kipindi mtu unaenda uwanjani, timu inatangaza kiingilio 10,000, 20,000 KMC. Mzunguko 10,000, VIP 20,000. Mtu anaenda uwanjani anaangalia banda la, anaenda bana, anaenda kuangalia mpira, mechi ikiisha ndo anaingia kwenye ndani ya uwanja anaenda kuongea na vyombo vya habari. Sasa atakuwa mshabiki kweli au anaipenda Simba?
Sio mshabiki.
Huyo sio. Sasa tunawaambia hawa sisi wasituharibie, sisi tuache viongozi wetu wafanye usajili. Usajili unaokuja ni usajili wa kutisha. Kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuambia tumewaingiza chaka, mwenyewe umeona. Baada ya kumchukua N'Golo Kante, tuliomchukua sisi hiyo ni N'Golo Kante, wala amemchukua Konde Boy. Unaona hivyo? Utofauti.
Utofauti ni kwamba
Sisi tumemchukua N'Golo Kante, wala amemchukua Konde Boy.
Bwana Eliza Kamwe alisema hivi, wamemchukua mchezaji wao kiungo hatari fundi. Simenielewa? Sisi tumewaambia, tukawaambia hawa tumeingiza Chaka. Si nilikuambia siku zile?
Uliniambia.
Bwana, tumewaingiza Chaka. Umeona mwenyewe majibu yake. Mchezaji, nitajie mchezaji gani aliyokuja Simba Sports? Simenielewa? Amesajiliwa na Simba, ametoka kwenye klabu yake, akaenda kufanyiwa, akaenda kuaga kama alivyoaga yule N'Golo Kante.
Nimeona ile.
Nitajie mchezaji gani ambao Ni hiyo ndo mara ya kwanza yule.
Sijaona.
Kwenye ardhi ya Waarabu, Tunisia. Wale jamani wabaguzi, lakini N'Golo Kante mashabiki wanalia ndani ya majukwaa.
Hii inaonyesha ubora wake ulikuwa ni mkubwa sana.
Waarabu kupiga makofi wewe. Juzi tumesikia chokochoko hapa, atakiwa Aziz Ki, yule kocha Mokwena sikatimuliwa kule. Waarabu wana ubaguzi. Luis Jose Miquissone alivyoenda Ahly alifanywa nini? Fiston Mayele mpaka sasa hivi yule pale. Kama sio nguvu ya bosi tu, Mayele asinge kwa piramidi mpaka sasa hivi. Yaani bosi anampenda Mayele ila mwalimu ampendi Mayele. Simenielewa? Kwa hiyo Waarabu wana ubaguzi fulani, lakini N'Golo Kante sasa ile kifaa kipya cha Simba kile juzi kimeaga na Waarabu juu wanalia.
Kuonekana kuna vita kubwa inakuja hapo.
She.
Hapa kuna Balla Conte, hapa N'Golo Kante.
Yaani wale, yani unajua Yanga African Modern Taarabu wametuwini kitu kimoja tu. Propaganda bwana ndio wametuwini wao. Propaganda wanaweza kuzitengeneza. Sasa kwenye usajili hamna kitu. Wamemchukua Konde Boy. Hamna kitu pale.
Ngoja maweni ameni kwenye propaganda.
Propaganda sio kwenye usajili. Ukiona mchezaji yoyote wanamchukua wao, ujue sisi tumemwambia huyu hafai. Wewe ukiangalia asilimia 90 watu wanasema kwamba Pacome sijui Aucho sijui nani Max yule wote walikuwa wanakuja Simba na kuambia wao kwa wanavyosema. Maana yake Simba ina scout mzuri. Sipenelewa? Kwa hiyo tunawaambia kwamba tuache. Alafu mimi nawaambia ndugu zangu mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu wabadilike. Huwezi kuvaa jezi ya timu ya taifa ukaanza kuisema Simba. Sasa hivi tuko kwenye mashindano ya Chani. Unavaaje jezi ya timu ya taifa alafu unaisema Simba? Wewe utakuwa unajitambua kweli? Hii nawataja kwa majina ambao nawaona kila siku Nasoro pamoja na Uchebe Yanga wanavaa jezi ya timu ya taifa alafu wanafanya interview kwenye media alafu wanaisema Simba. Sasa itakuwa akili matope. Wabadilike. Sasa hivi tuko kwenye wakati wa Chani. Chani timu ya taifa haina Simba wala Yanga wala Tabora wala KMC wala nani. Wote tushikamane tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo waache vitu vya ajabu ajabu. Ndio hicho mimi nawaomba hicho, wabadilike. Usifanye interview ukiwa umevaa jezi ya taifa unaisema klabu husika. Yaani mimi siwezi kuvaa jezi ya taifa alafu nikaisema Yanga African Modern Taarabu, nitakuwa sijitambui. Wewe unafanya jezi ya timu ya taifa alafu unaisemaje klabu? Wakati wanatuambia tuungane wote kwa pamoja tu ili kuweza kuisupport Stars. Sasa wewe hapo umevaa jezi ya timu ya taifa alafu ni mshabiki wa Yanga. Alafu unavyoisema Simba, nafikiri mashabiki wengine wa Simba ambao